Niseme ni ukweli zimepita bajeti za Wizara ya Kilimo, ilipita juzi na leo tumepitisha ya Wizara ya Mifugo. Na kwenye jimbo langu kama unavyojua ndugu mtangazaji, wananchi wengi ni wakulima na wafugaji. Ni wakulima na wafugaji, na niseme kwa uhakika kabisa hizi bajeti mbili zinawagusa moja kwa moja, na bajeti ya Wizara ya Kilimo iliyopita inawagusa wapiga kura wangu, na hii bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi pia inagusa wafugaji wangu. Kwa upande wa kilimo, ni bajeti ilikuwa nzuri, lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona ni kwamba bajeti ilikuwa ndogo kidogo, ila wizara imejipanga, ina mikakati mikubwa sana ya kuhakikisha kwamba kilimo kinaboreshwa nchi nzima, na maksus ni katika jimbo langu la Moshi Vijijini. Moshi Vijijini kuna fursa nyingi, kuna fursa ya kilimo cha kahawa, kilimo cha ndizi, kilimo cha mboga mboga. Huo ni upande wa milimani. Ukanda wa kati kuna fursa ya kilimo cha mahindi, kilimo cha maharage, tunazalisha mahindi kwa wingi sana na maharage. Ukanda wa chini kuna fursa ya kilimo cha mpunga. Kwa hiyo kama wizara itawekeza vizuri, tukiwasaidia wananchi wetu upande wa kilimo, tuna uhakika wa kufufua zao la kahawa ambalo limedidimia sana, kuendeleza kilimo cha mboga mboga ambacho ni kilimo ambacho kitasaidia sana vijana wetu wengi ambao hawana kazi. Ukilima eneo dogo la mboga mboga, kwa mfano ukilima nyanya, unaweza ukavuna mazao ya kutosha na kukupatia kipato cha kutosha. Kwa upande wa ukanda wa kati, tunalima mahindi kama nilivyosema na maharage, na kama tutawasaidia wakulima wetu wakalima wakatumia mbinu bora za kulima, tuna uhakika tutavuna mahindi na maharage ya kutosha, na wakulima wetu watapata chakula cha kutosha, na ile ziada watauza kwenye masoko na kujipatia kipato. Ukanda wa chini, maeneo ya Mabogini na upande wa Arusha chini, kuna maji ya kutosha na kuna miradi na upande wa Mandaka Mnono pia kuna maji ya kutosha, wakulima wanalima mpunga, na hawa watu wakisaidiwa, na hakika kabisa jimbo langu la Moshi Vijijini linaweza likawa ni kikapu cha kulisha hii nchi as far as kilimo kinahusika. Katika sekta ya mifugo, kule milimani pia kuna fursa za kufuga ng'ombe wa kisasa, watu wajipatie maziwa ya kutosha, mbuzi wa maziwa, kuna fursa za kufuga nguruwe, kuna fursa za kufuga kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji. Upande wa ukanda wa chini kuna fursa za kuboresha ufugaji wa hawa ng'ombe wa Masai, ng'ombe wa nyama. Kwa hiyo fursa ni nyingi, na pia kuna fursa mpya ambayo nitawaomba watu wa Moshi Vijijini tusiiache, ufugaji wa samaki. Tuchimbe mabwawa ya samaki, tupate vifaranga wazuri, tufuge samaki na hakika itaongeza kipato sana kwa wananchi wangu wa jimbo la Moshi Vijijini.